Wa ata ala hajarin, imeandikwa sawa, jaharin ni hajarin, kimlima fulani hivyo amekikuta. Ukurasa wa 11 chini kabisa, mstari wa 3 katikati, saghir, sawa, kijiwe kidogo, yakhruju minhu thawr, sawa, kwenye hicho kijiwe anatoka ng'ombe adhimu, mkubwa sana. Fajaala athauru, kisha yule ng'ombe anafanya yuridu an yarjia min haithu kharaja, anataka arudi alikotokea, yani kisehemu cha kijiwe kidogo sana anatokea ng'ombe, sawa, kishimo anatokea ng'ombe, sawa. Kama itakuja jaharin ni kishimo, anatokea ng'ombe. Kulama anapotaka kujirejesha pale alikotoka, fala yastatiu, hawezi tena. Faqala ma hadha ya Jibril, bwana mtume anamwambia Jibril, nini hichi? Akasema hadha arrajul, huyu ni mtu, min ummatika, katika umati wako, yatakallamu bilkalimati alazima, anazungumza neno kubwa kwa mdomo wake, thumma yandamu alaiha, kisha anakuja kujutia, oho, nimeongea kitu gani? Fala yastatiu au yurada, sawa, wala hawezi kulirejesha lile neno tena, limeshaleta maafa na nini. Ndio ile tadabbari ya aqiba, zingati kwenye kuzungumza kwake. Wabainama huwa yasir, wakati anapokwenda bwana mtume, idh daahu dai, mara ghafla kamuita mtu, hayamini ya Muhammad, kuliani, ya Muhammad, kuliani kwake, undhurni, nisubiri hapo, ya Muhammad, as'aluka, nakuomba. Falam yajib, hakumjibu, falam yajibu, hakumjibu. Faqala ma hadha ya Jibril, una ni katiza katiza, ya Muhammad, ya Muhammad, hadha dai yahudi, huyu ni Yahudi anakuita. Ama innaka lau ajabta, ungelimuitika Myahudi huyo, oho, balaa lake. Nini kinatokea? Sawa, alyahudia tahawadati ummatuka, ummati wako ungelikuwa wote wa Uyahudi, Mayahudi, Mayahudi tu. Fabainama huwa yasir, wakati anapotembea, idau dai, ghafla tena mwingine anamuita bishimali, upande wa kushoto, ya Muhammad undhurni, ya Muhammad undhurni, nisubiri, asaluka, nikuulize. Falam yajib, sawa, hakumuitika na yeye. Faqala ma hadha ya Jibril, nani? Qala hadha dai nasara, huyu ni mnasara anakuita. Ama innaka lau ajabta, ungelimuitika, la nasarati ummatuka, umati wako wote ungekuwa manasara. Manasara yani Waislamu kuwapata ingekuwa ni mtihani. Sawa, maadamu wakuitika ndio maana Waislamu tuko wengi, maadamu wakuitika ndio maana Mayahudi sawa hatunao wachache sana. Wa bainama huwa yasiru idh huwa, mara ghafla akiwa anakwenda alimuona bi imra, mwanamke, hasirati andhiraiha, mikono yake iko wazi. Hiyo hasira kwa maana iko patupu, hakuna kitu alichokivaa kwenye mikono, dhirai. Walaiha min kulli zina, ukimtazama mikono mizuri, ana kila aina ya pambo, kajiremba. Khalaqaha Allahu taala, ni mzuri, kila pambo ambalo Mungu kaliumba linampendezesha, amejikwapulia, kajitwisha, kajiweka. Faqalat, yule mwanamke akasema, ya Muhammad undhurni, ndisizame, asaluka, nikuulize. Falam yaltafit, hakugeuka ilaiha, hakumtazama. Faqala man hadhihi ya Jibril, ni nani huyu ya Jibril? Qala tilka dunya, huyo ni mtazama ndio dunia yenyewe mzee. Ama innaka lau ajabta, ungemuitika bwana dunia huyo mwanamke sasa, lakhtarati ummatuka dunia, umati wako wote ungelikuwa wao na dunia. Hivyo mtume akuitika hiyo dunia, lakini leo watu wanavyoipemba dunia, watu wanavyoikumbatia dunia, subhanallah, hapo hajaitikwa bwana dunia, la haula. Wa bainama huwa yasiru idh huwa bishaykhin, ghafla kamuona mtu mzima, sawa, yad'u, anamuita sawa, muntahiyan, amejiegeza, ani tariki njiani, anamuita Yaqulu halumma ya Muhammad, halumma, msubiri hapo. Faqala ya Jibril, qala Jibril, Jibril akamwambiaje? Sir sir sir, twende twende twende, achana na hiyo kizee, hicho kizee temana nacho. Sawa. Man hadha, akamuuliza kwa nani? Jibril, hadha aduullah, Ibilisi, ndio kiibilisi hicho. Halumma halumma, peleka upumbavu huko, pita hivi. Sawa. Huyo ni Ibilisi alayhi lana. Arada an tamila, alitaka tu mgeukie, ingekuwa tabu kweli kweli. Wasara, kisha wanakwenda, faidha huwa biajuzi ghafla, bibi mkongwe huyo hapa, ala janibi tariki, kasimama njiani. Faqalat ya Muhammad undhurni asaluka, nakuomba nisubirie hapa nikuulize. Falam yaltafit ile, hakugeuka mbibi mkongwe huyo. Faqala man hadhi ya Jibril, anasema innahu lam yabqa ala dunya min umri dunya, huyo mbibi unayemuona kachoka hivi, hakuna dunia kiasi iliyobakiza isipokuwa ni mfano wa huyo bibi aliyokaa hapo pembeni. Katika umri wa dunia hadhi la juzi, huyu mbibi kipindi hicho ni mbibi, hana hata meno. Sasa sijui leo inakuwaje yani, kama hata kujisafisha mwenyewe hawezi. Wasala hata Madina, wamefika mji wa Madina, Baitul Maqdis, Baitul Maqdisi. Wadakhalaha min babia, akaingia katika mlango Al-Yamani ulioko Al-Yamani, panaitwa Al-Yamani, Babu Al-Yamani ni sehemu inaitwa Babu Al-Yamani hiyo. Nazala, kisha akashuka alil buraki, juu ya buraki, warabataha bibabi almasjidi, kisha akamfunga katika mlango wa msikiti, bilhilqa, katika fungu au fungu au katika tuseme katika tundu allati kanat tarbatahu biha al-anbiya, tundu ambalo walikuwa wakilitumia mitume wanapofika pale Baitul Maqdis. Kuna tundu ambalo liko pale, inaonyesha kulikuwa kuna wanyama wakitoka na mitume wanafunga pale, naye akaenda akamfunga pale pale. Baadaye wadakhala almasjida, kisha akaingia msikitini, mimbabi tamilu fi shamsi, mlango ambao jua likiwaka linaupiga huo mlango. Thumma salla, kisha akaswali huwa wa Jibril, yeye na Jibril. Halafu kullu wahidin rak'atayn, kila mmoja raka mbili. Falam yalbathu al-asir, hawajakaa muda mrefu, wako safari, hakuna kuremba remba, yani gari litakuacha. Oho, hata jitaba nasu ghafla, tu amezama msikitini, kathirun, wengi. Faarifa nabiyu nabiyina min baini qaim, bwana mtume akawajua mitume wote, kuna aliyekaa, aliyesimama, aliyeruku, aliyesajid. Sawa. Maadhana muadhin, mara wanashangaa kuna muadhini hapo, Allahu akbar, Allahu akbar, uqimatu sala, swala imesemiwa. Faqamu sufufa, wamesimama safu mitume wote. Tantadhiruna man yaumuhum, wanamsubiria nani atawaongoza. Fa akhadha Jibrilu biyadihi, bwana Jibrilu akamchukua mkono mtume, faqaddamahu fasalla bihim, akamtanguliza. Taqaddam ya habib Allah, salli bihi, wasalishe raka mbili hawa, pata baraka zako. Kaabi asema faadhara Jibril malaika, alitoa idhini Jibril kwa malaika, wanazalat mina sama, jamani tushuke au tusishuke? Malaika wakashuka mbinguni. Wahasharahumullah, wahashara Allah lahum jamia almursalin, Mwenyezi Mungu alimpelekea mitume wote waliokuwa wameshatangulia al-anbiya. Fasalla nabi, akaswali nao bil malaika, na malaika wote mursalina na anbiya. Thumma nsarafa, chafu tu, hakuna muda wa kusimama, mbio, safari imeanza. Qala ya Jibril, ya Muhammad, tadri man salla khalfak, je, unajua kaswali nani nyuma yako? Qala la, akamwambia kullu nabii yubathahu Allah, hapa ni kila mtume ambaye Mwenyezi Mungu kamleta duniani. Thumma athna kulla nabii min al-anbiya, kisha akaanza kila mtume kujisifia, mimi ni mtume Musa, hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi, sawa sawa. Ala rabbihi bithana'in jamil, kwa sifa nzuri. Faqala nabi, bwana mtume asema kullukum athna ala rabbi, kila mmoja kamsifu Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Sasa wa ana muthni ala rabbi, na mimi sasa naingia kumsifu Mwenyezi Mungu. Thumma sharaa yaqulu, kisha akaanza kusema alhamdulillah ahmadullah alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye arsalani rahmatan lil alamin, kantuma niwe ni rehema kwa ulimwengu, wakafa linnasi, na kwa watu wote, bashira wa nadhira, kuwa ni mwonyaji na mwenye kuwabashiria watu mazuri, Anzala ala alquran, kisha kanteremshia alayya alquran, fihi tibyan, ndani kuna ufafanuzi, likulli shay'in, cha kila kitu. Wajala ummati khaira umma, na Mwenyezi Mungu amejalia ummati wangu ndio umma bora. Ukhrijat linnas, uliotokana na watu. Wajala ummati wasata, na kisha Mwenyezi Mungu amejalia ummati wangu ni wakati wakati. Wajala ummati humul awwaluna wal akhirun, kisha ummati wangu Mwenyezi Mungu amejalia ndio ummati wa mwanzo kuingia peponi, wal akharuna, na ndio wa mwisho kuja duniani. Washara li sadri, akafungua kifua changu. Wa wadaa anni wizri, akaniondoshea maudhi. Wa rafa'a li dhikri, akanyanyulia utajo wangu. Waja'alani fatihan khatiman, kisha akanipa suratul Fatiha na akanipa khatiman, mwisho, yani kuwa mimi ni mtumwa wa mwisho. Kwamba jalani fatiha, na jali mimi ndio mfunguzi wa kila kitu, khatima, na ndio mwisho wa kila kitu. Faqala Ibrahim alayhi salatu wasallam bihadha, Nabii Ibrahim alikuwepo ho, anasemaje? Kwa hivi alivyodondoka huyu mwamba, oho, sawa. Fadhalakum Muhammadu, huyu Muhammad kakuzidini kila kitu jamani, oho. Wa akhadha an-nabii sallallahu alayhi wasallam min al-atash, kisha bwana mtume akapata kiu, sawa. Ashadda ma akhadhahu, yani kiu iliyombana ni kali kweli kweli. Fajaahu Jibril ghafla, kaya Jibril biina'in min khamri, chombo kilichojazwa sawa sawa pombe, wa ina'in min laban, sawa, na kingine kina maziwa. Wakhtara labana, bwana mtume akachagua ni naomba maziwa. Faqala lahu Jibril ikhtaraita, sawa, umechagua alfitra, umechagua uzuri, alfitra, sawa, uzuri, alfitrata, uzuri au tabia nzuri. Lau sharibta alkhamra, ungekunywa pombe, la ghawaita au la ghawata ummatuka, la ghauta ummataka walam yatba'aka, umati wako wote ungelipotea, yani ungelikuwa umeelewa, yani si ndio hivyo hivyo kupotea, ungelipotea, hakuna asingeweza kukufuata hata mmoja. Minhum illa qalil, isipokuwa chache tu. Wa fi riwaya anna al-aniyata kanat thalatha, katika riwaya nyingine vyombo vilikuwa viko vitatu. Wa thalithu fihi ma, cha tatu kina maji. Wa anna Jibril qala lahu law sharibta al-ma'a, Jibril alimwambia ungekunywa maji, sawa, la gharakta ummata, umati wako ungeliangamia. Wa fi riwaya kwamba inna ahada al-aniya, moja katika vyombo vitatu, allati aradat, vilivyoletwa alaihi, juu yake bwana mtume, kana fiha asal, palikuwa na asali, badala alma, badala ya maji. Wa annahu raa an yasari as-sakhra, sawa, alhuru alain, pembeni akaona, sawa, huru alain, sahara, pembeni kaona huru alain. Falam fasallama alaihinna, akamsalimia, faradadna alayhi salam, kisha wakarejesha salamu. Wasalahunna, wakamuuliza, sawa, faajabtuhu bima taqiru biha ain, walipomuuliza vipi huko jamani, mmetoka nini? Basi wakamjibu kwa majibu ambayo macho yalipata kutulia, kwa maana aliridhika. Mata bil miraji, kisha akaletewa miraji, alladhi ta'ruju alayhi arwaha bani adam, miraji ambayo huwa ndo inapeleka roho za wanadamu mbinguni. Falam tara alkhalaiku ahsanu min, bwana mtume anasema sijawahi kuona kiumbe kizuri kama hicho. Lahu mirqatun min fidda, ina ngazi za fedha, wa mirqatun min dhahabi, na kuna ngazi ambazo zimechanganyika dhahabu. Wa huwa min jannati alfirdaus, bila shaka ngazi hii ni ya peponi. Mindadun, imechonyezwa bilulu'i, kwa madini ya lulu, ayamini kuliani, malaika wako malaika, wa yasarihi malaika, kushotoni kuna malaika. Ndo fasaida huwa wa Jibril hata intahaya ila babi min abwabi sama, wakaenda yeye na Jibril mpaka wakafika katika mlango miongoni mwa milango ya mbinguni.